Tangu kuanzishwa kwa mamlaka hii ya usafiri wa anga mwaka 2003, tumeshuhudia mafanikio mengi makubwa kwenye sekta hii hapa nchini. Sina shaka mnakubaliana na mimi kwamba mafanikio ya taasisi hii yametokana na utendaji wenu, lakini pia usimamizi na utekelezaji wa maono yaliyopo kwenye mamlaka yenyewe, bila kusahau dira, dhima ya mamlaka yetu. Baadhi ya mafanikio hayo ambayo mmeyafikia katika kipindi hiki cha miaka 20 ni kama haya yafuatayo. Moja, ni ongezeko la mchango wa sekta ya uchukuzi katika pato la taifa. Mathalan, katika utekelezaji wa mpango wa pili wa taifa maendeleo, sekta ya uchukuzi ilichangia asilimia 8.2 ya pato la taifa kufikia mwaka 2022. Lakini mbili, sekta hii pia imeendelea kuwezesha ukuaji wa sekta nyingine katika utekelezaji wa majukumu yao, ikiwemo sekta ya biashara, utalii, lakini pia usafirishaji wa mizigo na maeneo mengine kadhaa. Na tatu, kumeongezeka uwezo wa udhibiti wa sekta ndogo ya usafiri wa anga hapa nchini kwa viwango vya kimataifa. Na kupitia kaguzi ya shirika la usafiri wa anga duniani ICAO, sekta ndogo ya usafiri wa anga nchini imeongeza uwezo wake kutoka asilimia 37.8 mwaka 2013 hadi asilimia 69.04 kwa mwaka 2019. Kutokana na ufaulu huo, ICAO imetoa ufadhili wa fedha dola za Marekani milioni 1 ambazo zilitumika kwenye mradi wa kuendeleza kuboresha uwezo wa usimamizi wa anga letu vile vile. Licha ya hayo, katika ukaguzi mwingine wa uwezo wa nchi kiusalama, shirika la ICAO, viwanja vya ndege vya AAKIA Zanzibar na Junior Dar es Salaam vilikaguliwa na kupata alama 86.7 kama alivyosema mkurugenzi. Tujipigie makofi kwa mafanikio haya. Hatua hii imewezesha nchi yetu kushika nafasi ya 4 barani Afrika ikiongozwa na nchi ya Nigeria, Kenya, Ivory Coast, halafu sisi Tanzania. Huu ni ushahidi tosha kwamba uwezo wa nchi yetu katika kudhibiti usalama anga unaendelea kuimarika siku hadi siku, na ni mara tutaendelea kuimarisha na tuweze kupata alama kubwa zaidi. Jitihada mbalimbali za serikali hizi katika kuboresha sekta ya anga zimeanza kuleta mafanikio makubwa na tunatarajia kupata mafanikio makubwa zaidi chini ya TCAA ikiongozwa na wizara yetu. Lakini pia tumeanza kuona ongezeko la abiria na mizigo inayosafirishwa ndani ya nchi yetu, ambapo idadi ya abiria imeongezeka sana kutoka abiria milioni 1,662,452 kwa mwaka 2003 imekwenda mpaka milioni 4,614,380 kwa mwaka huu 2023, na tunatarajia kuongeza huduma hizi na kupanua nayo idadi ya abiria na mizigo na itaongezeka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuimarisha huduma za uongozaji ndege, serikali imeboresha miundombinu mbalimbali katika viwanja vya ndege ambapo imefunga rada 4 za kisasa za kiraia za kuongoza ndege katika viwanja vya ndege cha Jenia, Kia, Mwanza na Songwe. Serikali imefunga mtambo wa kuhakikisha ndege zinaruka na kutua salama katika viwanja vya ndege vya kimataifa hapo Zanzibar. Pia serikali ilifunga mtambo wa kuongoza ndege uitwayo Top Sky, yani Advanced Air Traffic Control Automation Solution, katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume huko Zanzibar, Julius Nyerere International Airport hapa Dar es Salaam, Kia huko Arusha, Mwanza, Songwe na Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa serikali inaendelea kutekeleza mradi wa uunganishaji wa mitambo ya mawasiliano kati ya waongoza ndege na marubani ambao utafungwa katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume International Airport huko Zanzibar, Pemba, Jenia, Mwanza, Tabora, Songwe, Kia, Tanga, Dodoma, Arusha, Kigoma, Mtwara pamoja na vituo vingine, yani relay station 18 hapa nchini.
Sisi kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga tumeendelea kufanya majadiliano na kufungua mikataba zaidi ya usafiri wa anga Na nchi zingine mbalimbali ili kuzipa masoko mashirika yetu. Kwa hiyo jumla ya nchi 80 tumeshakaa nazo na kufungua mikataba ya usafiri wa anga, na mashirika haya ya ndege sasa kwao ni fursa kwenda katika nchi hizo. Na hivi karibuni tu tulimaliza kufanya majadiliano makubwa na nchi ya Marekani ili kuhakikisha kwamba mkataba wa usafiri wa anga kati ya Tanzania na Marekani unakuwa tayari na umeshasainiwa tayari kwa shirika la ndege la Air Tanzania kuanza mchakato, anaweza kuwa Precision pia kuanza mchakato wa kwenda kwenye nchi hiyo kubwa duniani.